Mada ya Sifuna. Sifuna nilisema hapa siku ingine, Sifuna sauti yake kubwa akiwa kwa screen, lakini hapa kwa ground mambo yake ni hata sijui niseme nini, lakini leo nimenifurahisha kidogo na si kidogo. I mean nimeshangaa na Sifuna na si kidogo. One, in 2022 William Ruto alishinda tukiwa na system na nini. Baba akatuambia amenyang'anywa kura, tusonge hii side na tukasonga. Sasa tuko ndani ya serikali pia na baba. True or false? Tuko ndani ya serikali na baba. Na mimi nisema hivi, kama wewe una support baba na uko hapa, make effort, enda na baba mahali ataenda straight bila kuargue. Number one, nataka kusema hivi, wakati William Ruto alichukua kiti kama president, amefanya jambo moja ama mbili ambayo sisi wenyewe wa Kenya tunaogopa kuzungumzia. It is William Ruto mwenye ameajiri walimu over 50,000 in a single slot. Hakuna serikali ingine ishaiajiri walimu kama hao. Number two, affordable housing. Wacha tuongee tu ukweli. Unajua shida yetu ni moja, ni kutokuwa na information ama kupinga kila kitu.
Hapo naenda kumpiga, hapo naenda kumwataka, wacha.
Kutokuwa na information ni kitu mbaya sana, na ndio inafanya sisi wa Kenya tuingie kwa siasa ambayo tunaambiwa siasa mbaya, maisha mbaya. Wacha tupea William Ruto mahali credit yake iko. Tukimngojea 2027, tukimgauge, tutamuuliza ulituambia 1 2 3 umefanya nini? Lakini as per now, wacha tuseme kile William Ruto amefanya. Nimesema mambo ya affordable housing. Ukiingia katika boma yetu, ile ni portal ya boma yetu, wanasema vizuri sana. Ukitaka nyumba, you just deposit 10% of the total cost of single unit yenye unataka. Kwa mfano, hapa Mukuru leo president wetu amekuwa hapo. A single bed sitter ama inaitwa DSQ, inaitwa sijui what hiyo DSQ, lakini ni a simple bed sitter. It is 830 Kenya shillings. In 830,000. Sawa sawa. Lakini unaambiwa udeposit 10%. Hii 10% ya 830 ni 83,000. Yeah, 83,000. Ambapo nikiangalia kila mtu hapa si maskini. Hapo najua tunalipa wengine hata 15,000 ambayo unaweza lipa for 10 months na upate nyumba yako hapa Nairobi. Hiyo affordable housing ni yetu. Na tukianza mambo mingi hapa, siasa mingi, siasa mbaya, maisha mbaya. Kama unataka William, tumngojee 2027. Number 3, Mr. Speaker, sijamalizia time. Number 3 nikimalizia Mr. Speaker. Kuna hii kitu tunaita SHA. Yes, wacha nimalizie. Nipe tu 1 minute. Hii mambo ya SHA tumepinga zaidi sisi wenyewe bila kujua nini tunapinga. Nataka kuambia nyinyi hivi. Hii mambo ya SHA na hiyo mtuita SHA sijui nini. Hii mambo ya SHA uende ufuatilie. Na hii kitu nawaambia hivi hadharani, enda uregister na ulipe. Hii kama uko na mgonjwa na hii siasa ndio tunapiganga hapa. Alafu tena tunakuja hapa unatafuta Ken. Sijui uko na mgonjwa hospitali, umeshindwa na bill. Ken, kama kuna mtu atakuletea hiyo shida hapa, kama ana SHA, mwambie kwanza register SHA ili kwanza lazima tu support serikali. So nimemalizia kusema hivi, si kila kitu lazima tupige hii serikali. Wacha tupige na tuipige kwa ile umakini. Kwa sababu hapa vijana wengi najua hii mambo ya affordable housing amjui, hii mambo ya SHA hatujui, lakini sisi wenyewe tumewekwa na wanasiasa kama Gachagua, akina kama Gachagua ambao hawataki serikali yetu iendelee. Nataka kuambia hivi wa Kenya, kama William Ruto ataanguka, tutaanguka na yeye. Asanteni sana. Kwa hivyo tu support president.